Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Luka, natokea mkoa wa Manyara.
Ndio.
Ninashuhudia jambo ambalo Mungu amenitendea jana.
Ndio.
Kwa muda sasa kama miezi 6 isiyopungua miezi 6, nimekuwa ninateswa na hali fulani ya kwamba kila inapokaribia kukucha najikuta kwamba ninakula chakula, yaani kama nashiriki chakula na watu. Na ile jambo likinipata huwa linasababisha akili yangu inavurugika. Sasa nimechukua muda mrefu kuomba sana, lakini haikuweza kupatikana majibu. Kwa hiyo nikamshangaa Mungu jana.
Ndio.
Nafikiri kuanzia Jumapili ile tatizo likawa limedumu, nikawa sasa sipati majibu. Nikachukua maombi ya kufunga. Nikamwambia Mungu, sitatoka hapa mpaka utakapojitokeza uongee na mimi wazi.
Ndio.
Lakini niliposhinda mpaka Jumapili, Jumatatu na Jumanne, kuamkia Jumatano asubuhi, Mungu akanitokea.
Ndio.
Aliponitokea akasema nami katika ndoto. Maana nilikuwa nimesema sintatoka kabisa mpaka nipate majibu ya jambo hili, maana limenitesa muda mrefu.
Ndio.
Basi nikawa nimetoka, nikajiandaa, nikaja kwenye semina. Sasa nilipokuja kwenye semina jana, wakati baba alipoanza kuomba, nikashangaa, nikasikia nguvu fulani ambayo imeniingia. Nikasikia kitu ambacho kimetoka kama kwenye kifua changu kama msumari fulani.
Oh.
Alafu nikashangaa kile kitu kikatoka ya kwanza, cha pili, nikasikia kama kufunguliwa.
Ukasikia kuwa huru.
Nikasikia kwa huru.
Oh.
Amen. He's a pastor and he's here to glorify God. He have been suffering for a situation for quite some time. Every morning, like early in the morning, he will see himself sharing a meal with the people he don't know. And after that, his mindset will be confused. But when he came here yesterday and the man of God prayed and he was delivered, his that situation, he didn't see it again.
Kwa hiyo leo, maana ni jana, leo umelala hujaona ukila chakula kwenye ndoto.
Leo nimelala.
Ndio.
Ile jambo huwa nikiwa nikiingia kwenye maombi ya usiku karibu na kukucha, wakati namsikiliza Mungu ndio linanitokea.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo jana nikasema leo naenda kufanya angalau kwamba hebu nione kama itatokea nini. Kwa hiyo usiku nikapata neema ya kumuomba Mungu. Nikafika usiku nikasema ngoja nipumzike nione kama ni kweli hilo jambo nimefanyiwa. Sasa kilichotokea baada ya kusikia sasa kwenda kupumzika, nikaenda nikapumzika. Nikashangaa mtu ananitokea ambaye namfahamu sasa ananifukuza, nikawa nakimbia, lakini katika kucheka baadaye aliposhindwa kunikamata nikaona akaangukia kwenye tope fulani, akawa anagagaa katika lile tope, alafu mwingine akanikimbilia. Mwingine sasa akawa ananikimbilia anapanga, alafu sikumkimbia nikamsubiri, akaniambia kwa nini unamsababisha mtu aharibu mali zangu? Alafu ghafla sasa nikaamka, ile hali kabisa haikunitokea kabisa.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. God bless you so much, Pastor.
Asante sana.
Thank you.
Lingine niseme tu kwamba kuna muda mwingi umepita kwamba niseme tu kwamba nilikuwa siko vizuri katika ndoa, ni kama nilikufa katika ndoa. Lakini muda wa nyuma niliwahi kuingia kwenye maombi magumu sana, nikamwambia Mungu, kwa sababu nilikuwa nimeteseka kwenye dhambi, kwamba naomba siku ambayo itakotokea kwamba itatokea nikutende dhambi ya uasherati ya usinzi, naomba nife kabisa niondoke duniani. Sasa nikakaa, baadaye hiyo hali kaja ikanipata kwenye ndoa hapo katika mwaka huu. Nikakaa muda mrefu. Sasa siku moja nikaamua kumwambia mke wangu, sasa kuna wakati nimemuomba Mungu lakini sijawahi tena kuwa na hali hiyo katika mahusiano ya aina yote, lakini nimekufa katika ndoa. Akanishangaa sana jambo hilo, nikamwambia sijajua. Sasa nikawa naingia kwenye kuomba kumuuliza Mungu, hivi nimekukosea wapi? Ikawa kimya. Nikachukua muda mrefu kabisa, lakini nashangaa nikiwa kwenye mkutano wa Mwanza Furahisha, baba akawa aliomba nafikiri ile siku ya mwisho. Sasa akawa ameombea, sijui ilikuwa ni ndoa. Nikashangaa kwamba kuna nguvu fulani ilipita, nikasikia chini ya kitovu kama kuna kitu kama msumari ilitoka, alafu ikatoka kwenye sehemu zangu za siri. Alafu nikashangaa tu, baada ya kuja kukaa nikakuta ile hali imeisha kabisa.
Amen. He's also here to glorify God.
God have delivered her in his man's power. He lose it for quite some time. And when he was asking God about it, he went to Mwanza, the conference that took place back in Mwanza. And the last day, the man of God was praying for marriages, and he was touched and God delivered him. He felt some sort of nail come out of his bell button all the way through his private party, and he was delivered from that day. We glorify God for that.
Kwa hiyo umefufuka.
Kwa hiyo nimefufuka.
Haya. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Barikiwe Pastor.
God bless you so much, Pastor.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunifanyia hivyo. Ni muda umenitesa jambo hilo. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba wakati nilipokuwa nang'ang'ana, siku moja nakumbuka mchana kabisa, imepita sasa muda, nikawa kabisa ni mchana, ni kama nimetulia, nikasikia sauti kabisa, mtu anayesimama ananiambia kwa anaongea na mimi, alafu mshoni kamshangaa baba amesimama hapo karibu, akaniambia huyu baba afungui kinywa pasipo afunguagi kinywa bila kusema naye. Kwa hiyo nikiwaga na kujaga ibadani nakuja kabisa najua Mungu anakuja kusema na mimi. Kwa hiyo katika hilo nikamshukuru Mungu sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Bless you so much.
Asante sana Pastor.
Thank you so much, Pastor.
Watumishi, nataka niseme ukiona ishara za namna hiyo, maana yake na huduma zenu hakuna atakayezizuia tena.